الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hutuba zilizopita tuliweza kuzungumzia mawani'u ijabati dua, vizuizi ambavyo vinakwenda kuzuia dua ya Muislamu anapokuwa na shida zake, anapokuwa na matatizo yake, anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, inafikia mahala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajibu dua zake. Tukaweza kuangalia ni sababu gani ambazo mwanadamu akizifanya zinampelekea dua zake hazikubaliwi. Ama hutuba yetu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia asbabu jalbi rizqi, sababu zinazoleta riziki. Kila mwanadamu kwa wakati wa sasa analia, maisha yamekuwa magumu, riziki imekuwa ni finyo, watu wanateseka katika kuhangaika kuyatafuta maisha. Ila ndugu yangu katika imani, kuna sababu ambazo ukiweza kuzitekeleza sababu hizo itakuwa kuna urahisi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe kwenda kutupa riziki yake. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, qad qassama Allahu al-arzaqa wa katabaha indahu qabla an yakhluqa al-khalqa ala hadhihi al-basitati. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alikwenda kuzigawanya riziki na tayari amekwenda kuziandika riziki zile kwake yeye Allah jalla fi'ula, kabla an yakhluqa alkhalqa ala hadhihi albasita. Jambo hilo amelifanya Allah subhanahu wa ta'ala ni kabla hajaumba kiumbe chochote katika hii dunia au katika huu ulimwengu. Mimi na wewe ambao tuko hapa kwa wakati wa sasa, riziki yetu Allah subhanahu wa ta'ala tayari aliigawanya kabla hajaniumba mimi na wewe. Tayari aliiandika ya kwamba wewe utapata riziki fulani katika ulimwengu wako na mimi nitapata riziki fulani katika ulimwengu wangu huu. Hakuna ambaye atadhulumiwa na Allah jalla fi'ula hata siku moja. Wa wadaa li khalqihi asbaba istijlabiha walhusuli alaiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuziweka sababu za kuleta riziki na kuipata riziki hiyo. Famin dhalika, miongoni mwa hizo sababu, awalan, sababu ya kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahqiqu taqwahu jalla wa ala, na kuhakikisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni katika jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tukilifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi atakwenda kutupa riziki kwa kupitia sababu kama hizi, ambapo ni kumwamini Allah jalla fi'ula na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake kumuogopa Allah jalla fi'ula. Wa yuayiduhu dhalika qawluhu jalla wa ala, na inaunga kauli hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa kijiji wengemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaamini mitume wa Allah jalla fi'ula na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tungewafungulia milango ya baraka, milango ya neema inayotoka kwenye mbingu ya Allah jalla fi'ula na kutoka kwenye ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti milango hii ya riziki, sharti milango hii ya neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuifungua katika ardhi hii pamoja na katika mbingu yake, lazima watu wawe wamemwamini Allah jalla fi'ula na kuwaamini mitume wake. Baada ya kuwaamini mitume wa Allah jalla fi'ula, wakamcha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau watu wakifanya hivyo, basi neema mbalimbali zitakuja kwenye ulimwengu huu. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 96. Wapenzi katika imani, kila mmoja anadai ya kwamba amemwamini Allah jalla fi'ula, na kila mmoja anadai anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inakuwaje maisha yetu leo yamekuwa magumu? Imekuwaje leo riziki zetu zimekuwa za tabu kupatikana? Kila nyumba ambayo unayoingia leo ya Muislamu ambaye anadai kamuamini Allah jalla fi'ula, ambaye anadai ni mcha Mungu, leo haukosi dhiki ndani ya nyumba kama ile, haukosi tabu na maisha magumu ndani ya nyumba kama ile. Ni kwa nini imekuwa maisha yetu ni ya kuungaunga, maisha ya tabu? Hii yote inakuja wapi? Ma baqiya alislamu fi hayatina illa alasma, haujabaki Uislamu katika maisha yetu ya sasa isipokuwa yamebaki majina ya Kiislamu peke yake.
Yule anaitwa Isa, yule anaitwa Muhammad, yule anaitwa Uthman, lakini maal asafi shadid, hayo ni majina ya Kiislamu, lakini ule Waislamu wenyewe haumo katika imani, haupo katika moyo, haupo katika maisha yao. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki zetu atazifanya rahisi, wakati leo unamkuta Muhammad ambaye jina lake ni la Kiislamu, lakini yale anayoyafanya Muhammad ndiyo anayoyafanya John, ndiyo anayoyafanya Peter. Imani iko wapi wakati huo? Leo John anakula riba, kadhalika Muhammad anakula riba. Leo John ni mzinifu, kadhalika Muhammad ni mzinifu. Leo John anakata uzao, hana haja na familia yake baada ya kupata pesa, kadhalika Muhammad pia ni hivyo hivyo. Yani maana yake Uislamu kwetu umebaki majina peke yake, lakini ile imani ya kumwamini Allah jalla fi ula na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, leo masala haya hakuna katika maisha yetu, hakuna katika majumba yetu sisi Waislamu. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala atampa njia ya kuyatoka matatizo alokuwa nayo, atampa mbinu ya kuweza kuyakimbia yale matatizo aliyokuwa nayo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumruzuku, atampa riziki mbalimbali kwa njia ambayo yeye mwenyewe Muislamu asiyoifikiria wala kuidhania ya kwamba ilikuwaje Mwenyezi Mungu akanipa. Umetoka nyumbani hauna lolote, hauna chochote, bali umemwamini Allah jalla fi ula na kuwaamini mitume wake na kumcha Allah jalla fi ula. Hauibi, haupigi ngeta, haupigi roba, unamuelekea Allah jalla fi ula. Unaondoka, watoto wako umewaacha, hakuna chochote nyumbani, lakini Allah jalla fi ula anajua kiumbe changu hichi nyumbani hakuna kitu, anamleta mtu ambaye ni sababu, anakupa fedha ambaye mtu mwenyewe humjui anatokea wapi. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah anamruzuku muumini huyo kwa njia ambayo yeye mwenyewe hakuifikiria wala kuidhania. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 2 mpaka nambari 3. Hii ni katika njia ya kwanza kwa yule ambaye anahitaji riziki yake iwe nyepesi, anahitaji riziki yake iwe sahali, anahitaji maisha yake yawe bora mbele ya Allah na hapa duniani, sharti amuamini Allah subhanahu wa ta'ala na awaamini mitume wa Allah na vile vile amche Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili, atawakkulu ala Allahi ma akhdhi al-asbab, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuchukua sababu za kumtegemea. Kuna watu leo hawataki kufanya kazi, na pindi unapowauliza mbona hutaki kufanya kazi wewe, anakwambia tawakkaltu ala Allah, bwana mimi nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wamtegemea Allah bila ya kuchukua sababu ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia ndani ya msikiti, anawakuta jamaa ambao kazi yao wao ni ndani ya msikiti, hawatoki shekh. Kazi yao wao ni adhkar, kazi yao wao ni sunna mbalimbali, ni kusoma Qur'an. Anawauliza Umar, mbona nyinyi hamtoki kwenda kutafuta riziki? Kazi yenu ni kukaa tu humu ndani na kumuomba Allah jalla fi'ula. Wakasema bal tawakkalna ala Allah, bali tumemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umar aliwaacha, aliwatia fimbo, na ni masahaba, akawaambia mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, tokeni mkatafute riziki. Sasa leo kuna baadhi ya watu hawataki kufanya kazi.
Wao ni kukaa, ukiwauliza anakwambia tawakkaltu ala Allah. Kwani sili bwana? Kwani sinywi Sheikh? Navaa Sheikh, nitakacho napata Sheikh. Wallahi hujajua maana ya kumtegemea Allah. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisema, lau annakum, lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi waumini, lau nyinyi wanadamu, tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, munamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, sio kubweteka. Sheikh, umekaa huna kazi ya kufanya, wasema umemtegemea Allah. Wamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu ya kumtegemea Allah. Umar anasema katika hadithi aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la razakakum kama yarzuqu at-tayra, hakika Mwenyezi Mungu engewapa riziki kama mfano vile ndege anavyopewa riziki na Allah. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, akitoka asubuhi ana njaa, akirudi jioni ameshiba na amebeba chakula cha wanawe. Angalia ndege leo anatufundisha atawakulu ala Allahi alhaqiqi, kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Yule ndege ana makosa gani ya jamaa? Kwa nini asingekaa kwenye kile kiota chake, asingekaa kwenye ile nyumba yake akasema mimi sina makosa, mimi simkosei Allah jalla fi ula, bila shaka riziki yangu itanikujia hapa hapa, kwa lugha ya Kinairobi, wala sina haja ya kwenda kuhangaika na kuzunguka. Mbona asingesema hivyo? Lakini anajua kuna sababu. Ili mimi nipate riziki sitakiwi kukaa hapa kwenye kiota changu, lazima nitoke nikatafute. Ndege yule kule kutoka kwake ndiyo sababu ya kupewa riziki na Allah. Sasa leo wewe unakaa nyumbani Sheikh, kazi huna, wasema tawakkaltu ala Allah, Mwenyezi Mungu ataleta riziki bwana, tayari riziki yangu imeandikwa tangu hapo bwana. Kama utafuti sababu ya kuipata riziki utaipata wapi Sheikh? Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5254. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in, usijaribu kumnyenyekea mwanadamu mwenzako juu ya tamaa uliyokuwa nayo mwenyewe. Vipi? Yaani imefikia mahala mtu anakwenda kumnyenyekea kiumbe mwenzake kisa ana fedha, kisa ana mali, anamuamrisha afanye lolote la kumuasi Allah jalla fi ula, kwa sababu tu atakapokuwa anamuasi Allah jalla fi ula, na yeye anapewa riziki na yule jamaa, na yeye anapewa kitu na yule jamaa, mambo anayoyafanya sio sahihi. Usijaribu kumnyenyekea kiumbe mwenzako bwana, kwa sababu ya tamaa yako ya kimaisha uliokuwa nayo. Mtu anakwambia bwana, ni kweli wajua sasa hivi kazi hakuna, lakini bwana kuna kazi ambayo nataka nikupe. Kazi hiyo bwana tukiifanikisha, nina imani insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Haya, kazi gani mzee? Kazi ambayo ninayoitaka mimi ni ya kupeleka pombe Sudani. Je, utakuwa tayari? Kuna madereva wengi Sheikh wanabeba makontena ya pombe kutoka poti Sheikh. Na mtu ukimuuliza Sheikh, kwa nini unafanya hivi bwana? Anayetoa riziki ni Allah, kwa nini usikatae riziki ya haramu? Anakwambia ndugu yangu nina watoto Sheikh, ndugu yangu nina mke Sheikh, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua bwana, atakwenda kunihukumu. Kweli Mwenyezi Mungu anajua, na moto unakusubiria yaumul qiyama. Usijaribu kumnyenyekea kiumbe mwenzako kwa kumuasi Allah, au kwa sababu ya riziki, au kwa sababu ya tamaa uliyokuwa nayo. Fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini.
Ukimwona mtu anafanya kazi haramu kwa sababu ya pesa, huo ni udhaifu wake katika dini. Bwana shekhe, maisha magumu bwana. Mimi nasikia ukiweka miraa shekhe inakwenda kama mtihani shekhe. Sasa hii biashara bwana lazima niifanye bwana, hata kama Mwenyezi Mungu haipendi, lakini maadamu mdomo unafika kinywani, Allah shekhe ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa huruma, mwenye kusamehe. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu shekhe. Usitafute wepesi wa riziki ukamuasi Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, anasema fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini. Wastarziqillaha mimma fi khazainihi, muombe Mwenyezi Mungu riziki ambayo ipo kwenye hazina yake. Fa innama al-amru baina al-kafi wan-nuni, hakika si vinginevyo jambo la Allah lipo baina ya kafu na nuni, ni kusema tu kun fayakun, kuwa linakuwa. Bas, acha kufanya mambo ambayo sio mazuri. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la tatu, luzumu salati wa hathu raiyati alaiha. Katika jambo la tatu ambalo inakuwa ni sababu ya mimi na wewe kuleta riziki, inakuwa ni sababu mimi na wewe kupata wepesi wa riziki, luzumu salati ni kujilazimu kuswali, wa hathu raiyati, na kuwahimiza wale ambao tunaowachunga na kuwalea kwenye majumba, alaiha, juu ya kuitekeleza swala hiyo. Fahiya silatuka billah, kwanza ile swala yenyewe ni mawasiliano baina yako wewe na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoingia kwenye swala, Allahu akbar, hayo ndiyo mawasiliano baina yako wewe na Allah jalla fi ula. Asubuhi raka mbili, adhuhuri raka nne, alasiri raka nne, magharibi raka tatu, isha raka nne. Hizi ndiyo nambari za mawasiliano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuwasiliana na Allah, wasiliana kupitia na nambari hizi za kiibada. Fayadhkuruka Allahu ma'a man yarzuqu min ibadihi, wakati huo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala unamfanyia ibada yake, atakwenda kukukumbuka pamoja na wale ambao anaowapa riziki katika waja wake, ikiwa unaifanya hiyo ibada. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa'muru ahlaka bisalah, waamrishe jamaa zako, amrisha familia yako waitekeleze ibada ya swala, wastabir alaiha, na uwe na subra juu ya kuamrisha familia yako ibada ya sala. Lazima uwe na subra shekhe. Mwenyezi Mungu shekhe anajua, yeye ndo ametuumba. Ndani ya familia unaweza kuwapata watu wepesi wakaitekeleza ibada ya swala, na kuna wengine wakawa ni wazito, na ni wanao, ni wake zako ama ni mke wako, ukajibiwa majibu ambayo ni ya kunya, majibu ambayo ni mabaya. Allah anakwambia waamrishe hivyo hivyo, lakini uwe na subra. Mwanamke anaweza kukupa neno hilo, kesho ukasema bora ikae, kama ukiingia motoni si waingia mwenyewe, hainuhusu. Tuelewana vizuri, inakuhusu. Anta ra'in fi baitik, wewe ni mchungaji kwenye nyumba yako. Unamwambia mke wangu, we haya, naelekea msikitini bwana, Adhuhuri ishaingia hiyo, haya inshallah mume wangu nitasali. Umekuja umesali, umemaliza kusali, warudi nyumbani. Je, mke wangu umesali, umekumbuka ibada ya Allah? Sikiliza maneno ya wanawake shekhe, anakwambia sasa wewe ndo umekuwa Mungu wangu, sharti mimi ni swali nikupe habari ya kwamba yeye mume wangu nishasali, haya niandikie thawabu za kusali. Haya, wapewa maneno kama hayo, kesho amuuliza kitu. Lazima uwe na subra. Ule ni mtihani wako ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Anta mas'ulu amama Allah, Wewe ndio masuli mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa shekhe, yule mke wako ibada yake, yule mke wako mambo yake, wacha akutukane ulimwenguni ukapate faraja kesho akhera shekhe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastabir alaiha, kuwa na subra shekhe unapoiamrisha familia yako ibada ya sala. La nasaluka rizqa, Allah anasema hatukuombi riziki. Wewe swali shekhe, sisi hatukuombi riziki. Nahnu naruzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe unayeswali. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema na mzuri ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Suratu Taha aya nambari 132. Swali linakuja mbele yetu, Shekhe, unatuambia hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuitekeleza ibada ya sala na kuwahimiza familia, watoto ibada ya sala. Kwa nini basi sisi tunafanya yote hayo lakini bado riziki yetu ni ya taabu? Hiyo riziki alotuahidi Allah iko wapi? Iangalie swala yako ni sahihi. Angalia swala yako ni sahihi, iko sawa sawa. Leo watu wanakuja kuswali kama ada, yani ni jambo la kawaida. Amemkuta baba yake ni Muislamu, amemkuta mama yake ni Muislamu, wanaingia wakiswali na yeye anafuata kama ada, kama kawaida ya kwamba baba na mama walikuwa wakifanya hivi, wacha na mimi niingie nifanye hivyo. Lakini huyo anayeswali, Sheikh, muangalie matendo yake, swala yake inamkataza uovu na uchafu. Kwa sababu sharti tulifikie la kupewa riziki na Allah. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza uovu na uchafu. Je, swala yako mimi na wewe inatukataza maovu na machafu? Inakuwaje unaswali na bado wazini? Inakuwaje unaswali na bado wewe uko kwenye mikopo ya riba, wakimbizana na watu, unakopa benki mikopo ya riba, na wakati mwenye kula riba ametangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lile fungu la chini la riba ni kama mfano wa mtu kulala na mama yake mzazi. Leo inakuwaje unakwenda unakula riba alafu unaingia msikitini, Allahu Akbar, eti Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye riziki yako? Yawezekana? Ndiyo maana ukiwaangalia matajiri wengi ambao mikopo yao imetokamana na riba, mtu anaanza na gari 50 pap. Cha ajabu, kila mwaka unavyokwenda, badala ya kupanda yale maisha yake na kuwa bora, maisha yake yanarudi chini, maisha yanarudi chini, maisha yanarudi chini. Inafikia mahala benki inachukua magari yote, inapiga mnada kwa bei ya hasara, wanajilipa. Wewe umebaki sifru yadaini, huna chochote. Sharti Mwenyezi Mungu riziki yako na yangu aifanye kuwa nyepesi na rahisi, basi swala yako iwe inakukataza uovu na uchafu. Ukiona unataka kufanya jambo baya ukamkumbuka Allah, ukasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah Sheikh, basi swala yako iko salama. Ukiona ya kwamba wapita namna hii, binti akakumaindi Sheikh, kama mnavyosema, ah, kakaangu mimi nikikuona napagawa, silali usiku na kuwaza, waonaje ndugu yangu ukaridhisha angalau kidogo na mimi, ukasema we mshenzi, inni akhafu Allah, swala yako iko sawa. Lakini ukisema hii ndio golden chance, fursatu dhahabia, swala yako si swala. Kwa hiyo ili riziki uweze kuipata kwa urahisi, swala yako iwe inakukataza uovu na uchafu. Qala Ibn Kathir fi qawlihi jalla wa ala, Ibn Kathir amesema katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, la nas'aluka rizqa, hatukuombi riziki wewe mwanadamu, nahnu naruzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe mwanadamu. Ibn Kathir anasema, yani inamaanisha aya hii, idha aqamta salata, pindi unapoisimamisha swala inavyotakiwa, Kama alivyoamrisha Allah na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ataka rizku, ile riziki itakujia wewe, min haithu la tahtasibe, kwa njia ambayo usiyoifikiria na kuidhania. Lakini sharti swala yako iwe kama alivyoamrisha Allah na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah, Allah atampa njia ya kutokea kwenye matatizo yake. Kama kweli unamcha Allah inavyotakiwa na wewe una matatizo, Allah lazima akupe njia ya yale matatizo kuyaondokea. Lakini ukiona wewe unamcha Allah, unasali kila siku, matatizo yamekuzonga, heri ya jana kuliko leo. Ndugu yangu we, hebu iangalie ibada yako ya swala iko sahihi? Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atampa riziki kwa njia ambayo asiyoidhania mcha Mungu huyo. Lakini leo kila mwanadamu shekhe analia. Maisha sasa hivi yalivyoharibika, kila mmoja analia, hatoki msikitini, anamuomba Allah jalla fi'ula. Jana alipata wali ambao kwamba hauna mchuzi, leo amekosa kabisa huo wali, wacha mchuzi, amekosa kabisa huo wali, amekaa anaangaliana na wanawe. Vipi mume wangu leo? Leo ndugu yangu naona itakuwa ni long pass. Mnajua long pass eh? Ile pasi ndefu ile mnaijua eh? Maana yake asubuhi ndo mmekunywa chai, jioni ndio mtakula chakula, mchana imepita hewani. Haya ndiyo matatizo ambayo tunayapitia ndani ya majumba yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie jambo la nne, yaliyosalia tutaangalia insha Allahu ta'ala Ijumaa itakayofuata. Wa min asbabi jalbi rizq, na miongoni mwa sababu za kuleta riziki, al-infaqu fi wujuhi lkhairi, ni pale mtu anapoamua kutoa katika njia za kheri. Wanadamu tunatakiwa tuwe na moyo wa kutoa, usiwe na moyo wa ubakhili. Kama huna hauna, Allah jalla fi ula amekunyima, lakini kama unacho watakiwa utoe katika njia ya kheri. Sawaan nafaqa alwajiba, sawa iwe kutoa kwa lazima, kazakati, kama mfano wa zaka. Zaka huwezi kuikwepa shekhe. Kama mali unayo na kiwango kimefika, unatakiwa utoe zaka kisheria, unatakiwa utoe zaka. Leo kuna watu hapa wana mbuzi kibao huko ushago, wanangamia kibao huko ushago, lakini cha ajabu hawatoi zaka ya wanyama, hawatoi zaka ya chochote. Mtu kila akikaa na hesabu, wallahi alhamdulillah, safari hii bwana nimefikisha ngamia 100 shekhe. Kumbe ukiwa na ngamia watano tu zaka yake watakiwa utoe mbuzi mmoja shekhe. Angalia wallahi Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Ngamia watano toa mbuzi mmoja, huku ambao utoe ngamia, toa mbuzi mmoja. Ukiwa na ngamia wanne hufai kutoa zaka, isipokuwa wewe mwenyewe ukitaka wacha hii nitoe, lakini kuanzia ngamia watano toa zaka shekhe. Wamkuta mtu ana ngamia 100 shekhe, zaka hatoi shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika kila ngamia watano toa mbuzi mmoja, mbuzi mmoja. Una ngamia 10 au ni mbuzi wangapi? Si ni wawili peke yake, zaka hiyo inakushinda. Lakini leo mtu amekaa hapa anahesabu tu, wallahi ngamia 100 shekhe, wallahi na mbuzi bwana 1000 shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe ukifukisha mbuzi 40 ndo watoa mbuzi mmoja kama zaka. Mbuzi 40 watoa mbuzi mmoja, shekhe, washindwa. Haya ni matatizo ambayo leo tupo nayo sisi Waislamu. Kisha alafu tukikaa Kule kunaingia ukame, kunaingia madhara, mbuzi zinakufa, ngamia wanakufa, watu wanaanza kulia, Mwenyezi Mungu bwana, safari ameleta kiangazi sio cha kawaida, Mwenyezi Mungu ameleta mvua sio ya kawaida. Zaka hamtoi. Ndio maana Allah anasema wacha niwatandike Sheikh. Leo ukiangalia mbuzi zinakwenda na maji, ngamia zinakwenda na maji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unatakiwa uwe una sifa ya kutoa zaka. Wa i'alati al-abnai wal arhami al-mu'sirin, na vile vile kuwalisha watoto wako pamoja na ile ambayo ni familia yako, yani watu wako wa karibu ambao wana uzito, riziki zao ni za tabu. Kama una uwezo jaribu kuwaangalia, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa Sheikh. Sio lazima usaidie kila mmoja Sheikh, ya kwamba bwana huyu bwana acha nimpe hivi, acha nimpe hivi, acha ni wakati wewe mwenyewe ndani ya nyumba unaumia. Haiwezekani. Laisa alaika is'adu kullu nnas, huna uwezo wa kumsaidia kila mtu. Walakin ijtahidi an la tudhiya ahada minan nas, lakini jitahidi usimuudhi yoyote katika watu. Huna uwezo wa kumsaidia kila mtu Sheikh. Kwa hiyo unatakiwa angalau wale watu wa familia yako waangalie kwa kitu kidogo Sheikh. Au almustahabba, au kule kutoa kuliko pendekezwa, kakafalati yatim, kama kumlea yatima, wa it'ami almasakin walfuqara, na kuwalisha masikini na mafukara. Lakini leo angalia mayatima wanavyohangaika katika ulimwengu huu leo. Baba amekufa, mama kaachiwa watoto karibu 10. Baba alikuwa hana mbele wala nyuma katika maisha yake, lakini mwenyewe alikuwa anajitahidi kuwalisha watoto wake. Leo ndugu zake wamebaki wako hai na wana uwezo, wanashindwa kuwasaidia watoto wa ndugu zao ambao ni mayatima, wameondokewa na wazazi wao, wanakuwa machokoraa leo barabarani wanahangaika Sheikh. Wale mnaowaona machokoraa kule barabarani, asili yao ukiwaangalia wamepoteza baba, wamepoteza mama. Na ukimuuliza anasema ndugu wa baba wapo, lakini tatizo liko wapi? Ubakhili ambao upo. Lakini katika njia ya kuongezewa riziki na Allah, saidia watu kama hawa. Wa ghairu dhalika min suwari sadaqati almanduba, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa mambo ambayo ni zile sadaka zilizopendekezwa. Fanya Sheikh. Umekuja msikitini kama hivi Sheikh, umekuta balbu imeungua au taa imeungua Sheikh, sio uanze kukaa na kusengenya Sheikh. Kuna baadhi ya watu wako hivyo Sheikh. Unaona Sheikh bwana, taa Sheikh bwana, taa moja tu Sheikh, wanashindwa kununua taa Sheikh. Mambo gani ya Sheikh bwana? Kwani wewe ni kafiri? Wewe ni John? Wewe ni Peter? Hutaki kheri wewe? Umeona taa imeungua ile ni sadaka, nenda pale ukanunue taa, weka ile taa, kila inavyowaka inavyotumika msikitini wapata nini Sheikh? Si thawabu. Lakini mtu amekaa pale anasengenya Sheikh, wallahi bwana, msikiti huu hauna taa za emergency bwana, stima ikipotea mishumaa utafikiri tuko kanisani. Wewe bwege nini? Kanunue vitu vizuri vya kuweka msikitini upate thawabu. Ya nini unakaa na kulalamika? Haya ndiyo masala ambayo tunayapitia sisi misikitini. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wama anfaqtum min shay'in, na chochote mnachokitoa cha halali kutokamana na vile vitu mnavyovitoa, fahuwa yukhlifuhu, Allah jalla fi ula atakulipa hapa duniani, atakuongezea baraka na neema kwa ulichokitoa, na kesho akhira Allah anakwenda kukulipa Sheikh. Wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ni mzuri zaidi kwa kutoa riziki. Kaangalie sura 7 aya nambari 39. Nimalize na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, yusbihu alibadu fihi, wanaingiliwa waja na asubuhi ndani yake, Illa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili huwa wanateremka kwenye dunia. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja anasema katika wawili hao, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya kutoa nyongeza na badala ya kile alichokitoa. Haya, wewe hutaki hiyo kheri? Kila unapokuja ukifanya kheri, Sheikh, huyu malaika anakuombea dua mbele ya Allah jalla fi'ula. Wanaoitikia dua hiyo ni malaika, haina pazia. Kwa sababu gani? La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Allah jalla fi'ula, bali wanatekeleza kile walichoamrishwa na Allah. Wakati ule umetoa Sheikh, umenunua balbu msikitini Sheikh, umenunua slippers watu waingilie pale chooni Sheikh, ni kheri. Lakini leo mtu Sheikh anakuja hapa na viatu vyake vya ngozi, anaangalia kushoto kulia, atafuta slippers za watu, abeba, anakwenda nazo chooni, ndo anaingia nazo chooni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wewe unaviona viatu vya chini, lakini yule ambaye kwamba aliyenunua akavivaa akaja navyo msikitini kwake, kwa uwezo aliokuwa nao anaona ni thamani kwake yeye. Wewe unakiona dhalili, uenda nacho wapi? Chooni. Nenda kanunue pea za slippers pale 3 4, weka pale chooni Sheikh. Na siku hizi ilivyokuwa na ajabu Sheikh, mpaka misikitini ukiweka slippers za aina hiyo zinakwenda. Ukiweka tu Sheikh, watu wenye akili zao na ndevu Sheikh, amekuja kaziona, mashaallah, safari slippers zapotea hivyo. Imefikia mahala leo slippers ambazo zawekwa chooni ni miguu tofauti. Wanaelewa vizuri, miguu tofauti ndo zawekwa pale. Ukivaa namna hii, moja imeenda hivi, moja imeenda hivi, ili uwezi kuiba. Au wakati mwingine zinakatwa kabisa zile slippers ili usiweze kubeba. Hii yote ni ina maana sisi Waislamu ni wezi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo unapotoa ile sadaka, kuna malaika anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa nyongeza na badala ya kile alichokitoa. Wayaqulu al-akhar, na anasema malaika mwingine Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mwenye ubakhili mpe uharibifu na ufilisikaji wa mali. Sasa ukiwa mgumu unyoshi mkono Sheikh, Allah anakufilisisha Sheikh. Allah anakufanya hauna mbele wala hauna nyuma. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini katika hadithi al-Qudusi. Anasema anfiq unfiq alayka, anfiq unfiq alayka, toa sadaka, utakapotoa na mimi nitakupa riziki. Huyo ni Allah, hadithul Qudusi. Toa na mimi nitakupa riziki. Ni hadithun sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5352, ni hadithul Qudusi. Lakini leo mtu anaona akitoa ndo anafilisika. Anaangalia elfu zake 10 hizi, kuna mtu kamuomba pale, mpita njia mwenyewe kachafuka chafuka, Sheikh salamu alaykum. Alaykum salam Sheikh, wallahi tangu jana mpaka sasa watoto wangu nyumbani hawajakula kitu. Angalia sheitani anavyokudanganya sasa, anaanza kukuletea fikra, yawezekana kweli tangu jana mpaka sasa na tumekutana saa 10 ujamaa, watoto wangu hawajakula kitu. Yawezekana hawajakula kitu, lakini pia yawezekana ikawa wanashindia uji Sheikh. Asubuhi wamekorogewa uji, maskini wamekunywa. Mchana wameambiwa jamani, kunyweni uji wanangu. Usiku kunyweni uji. Asubuhi imefika ndio hiyo, kunyweni uji. Baba anahangaika anatafuta. Usianze kujiuliza maswali mengi Sheikh. Kama ni mwizi muache na wizi wake, lakini wewe ukitoa wapata nini? Wapata thawabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafanye mambo ya kutoa kwa wingi, kwa sababu unapokuwa na sifa ya kutoa, Allah jalla fi ula anakupa riziki. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1442. Muslim kaipokea kwa nambari 110, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5797. Wapenzi katika imani, hizi ni sababu nne ambazo mimi na wewe Lau twazitekeleza kwa ufanisi, lau twazitekeleza kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, wallahi riziki kwetu itakuwa rahisi. Kama unahitaji mafanikio ya riziki, basi yafanye haya mambo. Na yawezekana ikawa labda huyafanyi, ukasema mbona mi riziki ya Allah ananipa. Kweli Allah anakupa, lakini huenda ikawa istidraj, Mwenyezi Mungu tu anakutamanisha kesho ile riziki inakuwa tu, inakuwa tu, inakuwa. Wakati ule mpaka ushajiona na wewe katika wale matajiri humo, Allah anakuletea mkasa, riziki ile inaporomoka kwa mara moja, unakuwa sifru liyadaini, huna chochote. Kwa usiseme bwana mimi siyafanyi na Mwenyezi Mungu shekhe ananipa. Huo ni mtihani ambao Allah jalla fi ula amekupa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.